Aje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue zilizo trendi mtandaoni bana. Steve kaleta mambo mengi, kazua mambo mengi baada ya kuchaguliwa kuwa semaji la wasanii bana. Steve kaleta mambo mengi. Breaking news, Nay wa Mitego achambwa na Aunty Ezekiel, mimi simo. Breaking news, Nay wa Mitego achambwa na Aunty Ezekiel, mimi jamani simo, mimi simo jamani. Baada ya Kwisa kuposti kuwa upande wa Steve Nyerere bana, Nay wa Mitego alikuja kujibu pale chini, lakini akaandika ujumbe fulani, lakini Aunty Ezekiel kaja na kumchamba. Hebu tumwanzie Kwisa, ujumbe wa Kwisa aliyokuwa anaandika bana. Kwisa aliandika, mimi sipo katika upande wowote na sijawahi kuwa na timu, ila kwa upande wangu, kwa upeo wangu mdogo, Steve Nyerere anatufaa sana. Steve Nyerere anatufaa sana kuwa msemaji. Akipewa muda na ushirikiano inawezekana msemaji wa mziki, anaweza akawa msemaji wa mziki wetu. Unaona, hayo ni maneno bana ya Kwisa. Aliendelea kuendelea tokea kwa wanamziki, maana sisi wenyewe hatujawahi kuwa na umoja, yani wao wanamziki wenyewe hawajawahi kuwa na umoja. Kwa hiyo mtu kutoka nje inaweza kuwa ni sahihi. Aliendelea kusema wala kupendana, wala hawajawahi kupendana kiasi hicho, hatujawahi kuwa na umoja wala kupendana. Wapembeni, mtu wapembeni hawezi kuelewa, ila walioko ndani wanajua na maanisha nini. Wapembeni kama sisi hapa tuwezi kuelewa, ila walioko ndani kwenye hiyo tasnia wanaelewa. Ni hao hao wakubwa, ni hao hao wakubwa tunaowategemea. Sijawahi hata kuona wakisaidia mtu yeyote pembeni. Wa pembeni hajawahi kuona, au wakubwa tunaowategemea waliozungumza au hafai nini na nini, hajawahi kuona wakimsaidia mtu yoyote wa pembeni ambaye hawaingizii kitu chochote kwao. Sasa ili wasibaki wale wale kila siku, ilibidi aje mtu kutoka pembeni, yani kama Steve Nyerere alivyokuja, ilibidi mtu aje kutoka pembeni, na hili sio baya kabisa, unaona. Na sidhani kama hao wote waliomchagua hawakuwa timamu bana. Hebu tuheshimu mawazo yao, tuwape muda. Na maana ya kuwa msemaji sio kwamba haruhusiwi kushauriwa, maana ya kuwa msemaji kuwa haruhusiwi kushauriwa. Kwa hiyo Steve Nyerere bana, tumpe muda. Lakini Nay wa Mitego pale pale chini alikuja na kumjibu bana. Tunajua aliyekuandikia sio aliyeandika sio Kwisa. Tunajua aliyeandika sio Kwisa. Yani tunajua aliyoandika sio Kwisa. Huu mwandiko ni wa fulani. Unaona? Umewekwa ambaye kama upande wao. Amewekwa ni umewekwa ambaye kama upande wao. Huyu chawa anawafaa. Amewekwa ambayo yuko upande wa huyu chawa anawafaa, yani waigizaji wale bana anawafaa huyu chawa bana, wamemuweka huku kama aje tu kuwa snitch, lakini kama wamemtuma, yani waigizaji wanafurahi hicho kitendo, anawafaa. Siku ukiachwa utakuja kusema jamani, jamani, mnisamehe, utakuja kusema jamani mnisamehe. Ile posti aliposti yeye, yani aliposti anti. Umeona anti bana kazungumziwa hapa kuwa yeye ndo kaandika na kuposti katika ukurasa wa Kwisa, sema tu ni ile wanatuficha ficha bana. Nay wa Mitego amekuja kulivumbua ile bana, akisema hivyo. Anti alikuja na kuzungumza bana, anti alikuja unawashwa. Nay wa Mitego kachambwa, unawashwa bana, unawashwa. Lakini Kwisa naye alikuja tena akazungumza akasemaje, huyu ni choo kama choo zingine. Nay wa Mitego sasa, hii vita jamani, hii vita siwezi. Wengine tu haiwezekani mwanaume anamuwaza na kumuongelea mwanamke mwenzie kila siku kisa chuki za mapenzi na demu wake kunyimwa kolabo. Huo ni ushamba. Na uzuri ni kwamba ashawahi kukiri yeye ni shabiki yangu na anasikiliza sana nyimbo zangu. Unaona, uzuri ni kwamba Nay wa Mitego alishawahi kukiri yeye ni shabiki wa Kwisa bana, na anasikiliza kwa sana nyimbo yake bana. Kwisa.
Maneno yangu sasa. Kwisa si amesimama na Steve Nyerere, mambo ya usemaji wa mziki. Nay wa Mitego akasema ule mwandiko ni wa Shemela wetu bana. Nay wa Mitego akasema yeye, huu ni mwandiko wa Shemela wetu bana. Anti naye wewe Nay unawashwa, Mimi simo. Anti Nay, anti akamjibu Nay akasema wewe unawashwa. Hiyo ni vita ya wawili sasa. Kwisa ndio amesema kunguni. Kwisa ndo akasema kunguni kabisa damu itamwagika. Kwisa ndo akasema kunguni kabisa damu itamwagika. Mimi simo kwenye hiyo vita, lakini wapenzi wasikilizaji bana walishusha komenti kama kawaida, kama ilivyo ada bana, walishusha hivi. Ukisema Kwisa na Nay, ukisema uchague choo nani utachagua kwa haraka haraka? Hivi ukisema Kwisa na Nay uchague choo, nani utachagua sasa awe choo kwa haraka haraka? Wewe kwa kutazama, mpenzi msikilizaji, weka komenti hapo chini, nani anaweza kuwa choo kwa haraka haraka kati ya Kwisa na Nay wa Mitego? Achaneni na hasira, njoni msikilize 4. Kwa hiyo Kwisa tayari star naye nyimbo moja tu hiyo, atulie, wanaojua mziki waongee. Kwisa naye kawa star, nyimbo moja tu hiyo kawa shakuwa star, atulie, wanaojua mziki waongee bana. Kwisa anahisi hamjui vizuri Nay. Kwisa anahisi hamjui vizuri Nay. Nay hamjui vizuri, yani Kwisa wewe humjui Nay vizuri. Huyu mpenzi msikilizaji ka komenti. Tatizo lake apendagi maneno mengi, yeye huja maungoni tu. Tatizo lake apendagi mambo mengi, yani yeye huja moja kwa moja bana, au mambo pambano. Haya mambo yanachangamsha sana Insta. Haya mambo yanachangamsha sana Insta. Huyu Kwisa anachokitafuta kwa Nay atakipata, sio muda mrefu. Bora angeishia kushauri tu afu basi. Anti naye eti unawashwa wewe. Anti naye eti unawashwa wewe. Kwisa amemshauri, bora ungeishia tu kushauri ukanyamaza kimya, unachokitafuta kwa Nay utakipata. Tupumzike kwanza, tumechoka. Huyu hapa kakusa bana kameambiwa ukweli, kamekimbilia kwenye kolabo. Kameambiwa ukweli, kamekimbilia kwenye kolabo. Kwisa kaambiwa ukweli, kakimbilia kwenye kolabo. Mpenzi msikilizaji, je, ni kweli Kwisa kaambiwa ukweli? Ila Kwisa hamjui Nay, angejimnyamazia zake tu maskini. Kwisa anachokitafuta atakipata. Kwisa asimalize maneno. Kwisa asimalize maneno maana hana maisha, hivyo awe makini katika kuongea. Kwisa asimalize maneno, hana maisha maana awe makini katika kuongea. Bwana mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, je, Kwisa anachokitafuta atakipata kwa Nay au Nay anachokitafuta kwa Kwisa atakipata? Komenti hapo chini ya hiyo video bana. Kwisa, kati ya Kwisa na Nay, nani ukiambiwa uchague choo nani?